Sema walioniwekea madawa watajileta wenyewe nikiwa nimefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na nikakumbuka mama mwingine wa kwetu, kiveti kingi kinakuyo mituki, alienda akaroga, yule mama alienda akaroga jamaa mwingine, na huyu jamaa naye baba yake ni mganga, akampikia malenge, katengeneza katengeneza. Saa ingine usiwe quick kukula kula kwa watu wale ambao wanakaa tu kama normal, they are not. Malenge wakati naona jua najua na time kijana ametoka shule na kule kuna kiangazi. Sasa malenge imekatwa hivi na imewekwa kwa mbiso. Mbiso ni ile nyungu inakaanga tamu, sio hii malenge za huku hizi za kizungu ziko hapa nje, hizo hata sijui zinamea wapi. Malenge ile original, umekula malenge original? Kama unataka ukule wewe umekula malenge original wapi? Na wewe eh? Ile malenge iliumbwa na Mungu, wacha hizi za siku hizi. Sasa akaletea kijana malenge, akilete amechanganyikiwa, sababu analeta wakule pamoja. Akamuuliza ni ukulia watobo kama malenge ala ni kite alingwiki ali, yaani ile nilikuwa nimefanya nini ni kunini. Am I talking to somebody? Yaani anamuuliza ile nilikuwa nimetengeneza ndio nikutengeneza. Yaani katika kulete amechanganyikiwa. Na sasa yule ambaye alikuwa anakuja kuroga ndiye anauliza ushauri. Sasa huyu hango wa mbuzi anaenda mpaka kwa kijana anamuuliza, na hiyo mbuzi ilifanya namna gani? Mi nasema ninataka nikuombee gurumo ya upako usiku wa leo, na waliokutengeneza watajilete wenyewe kuziongelesha. Sema watajilete wenyewe. Walioniweka mahali hapo wakataka kuniweka kaburi ya mapema, singii. Sema kama huyo jamaa alisema sianguki leo, siingii kaburi yao. Amen. Lakini kama unataka kwenda mbinguni mapema, si ati ni baya. Biblia ni dhahiri inasema kwangu mimi kufa ni faida na kwenda mbinguni, yaani kufa ni faida na kuishi ni Kristo. We kama unataka kwendanga mapema, wangapi wanataka kwenda mapema? Sema mpaka nimalize kazi yangu duniani. Ukule raha ya hapa duniani, ununue Mercedes, utembelee, uende Amerika, uingie kwa meli, maisha mazuri. Si unakufa mapema hata hujaonja maisha. Bado uko Kayole, hujaishi Lavington, ukasikia raha ya mahali hakuna matatu, hakuna kelele, ni miti usiku tu nasikianga inalia swi swi, na hao wako Nairobi. Lakini sasa wewe uko Kayole unaamka mabati bwa bwa bwa, Kayole Kayole dhati, Kayole dhati, Kayole dhati. Bado ushikie raha huko huko Karen hakuna matatu hizi zinapiganga mataa hivi, hakuna. Huko kunapitanga ma V8, Mercedes, Lexus, huko maprado, huko magari yale makubwa makubwa, ile ngari baridi cool, hakuna huko. Ndio wale wanaonanga shida huko ni maid na mawatchman, kwa sababu sasa akipata hofu atatembea mguu kitambo afike. Kama bosi hatampatia lift kitambo afike mahali atapatia matatu. Watu hapa Nairobi wanasema ni gori. Sasa wewe mwenyewe unataka kwenda hujaonja hata maisha yale mazuri hapa Nairobi. Bwana asifiwe sana. Ukakula vizuri, hujaenda 5 star hotel ukakunywa chai ya shilingi 800 kikombe kimoja, na akija jaa vizuri, na utakiwi umalize, unakunywa nusu, sio unaenda huko unakunywa na odhi kwene kelelo.
Unywe maana maku monze mathele. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, nikombolewe, niishi maisha mazuri, neema na rehema ya Bwana iwe juu ya maisha yangu. Mpa Yesu makofi mazuri zaidi.